Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Okay. Yes, wana Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Karibuni sana katika kipindi hiki kingine, kipindi kile ambacho tunataka kuambia yale yaliyojiri katika michezo na michezo ambayo sisi tumeipata katika tembea tembea zetu na nusa nusa zetu tunavyokuwa tunatembea ili kuwatafutia habari za michezo muweze kuzipata ndugu zanguni. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel unayoisikiliza hapo chini. Subscribe kwenye kitufe hapo chekundu, afu vile vile gonga kengele notification, sema holo, afu vile vile unaweza kulike kwanza, una comment pia. Ukicomment angalia jinsi ninavyo flow, ninavyoongea, popote ninapokosea wewe ni chane tu, usiogope, maana mimi ni binadamu, nimezaliwa na nakosea kama binadamu wengine. Kwa hiyo basi pale ninapokosea niambieni ili niweze kurekebisha. Lakini pia na nyie nawashauri kwamba mpende kusikiliza habari kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usiweze kunikosoa ukiwa mwanzoni umesikiliza dakika moja tu ukamkosoa mtu wakati mbele hujui kinachoendelea. Kwa sikiliza hadi mwisho, alafu toa komenti yako, sema hapa umekosea hiki. Nami kama binadamu, kwa vile sisi tunapika vyakula ambavyo vinaliwa na watu wengi ambapo ni nyie walaji, sisi lazima tusaishe upikaji wetu. Asante sana, asante sana. Ye, habari nilionayo leo ni habari kuhusiana na Ramadhani Chobwedo. Tetesi zake zimekuwa ni nyingi sana mjini na mitandaoni na pia katika kila mtu anaposti kivyake, lakini sisi kama YouTube channel tulio kamili na ambao tunafuata sheria za uandishi wa habari lazima tuongee vitu ambavyo vilivyokuwa na ukweli na tulivyovifuatilia kwa undani. Ndio maana tumechelewa kutoa hii habari ili tu tuweze kupata usahihi wa hii habari. Je, Ramadhani Chobwedo baada ya TRA United kucheza na Simba Football Club walipotoa draw ya kutofungana kule Arusha, ni kweli kuna ukweli kwamba Ramadhani Chobwedo ameongea na Simba Football Club na viongozi wa Simba Football Club? Je, kuna ukweli ndani yake? Sikiliza mpaka mwisho tukupe vidokezo vile tulivyovipata nasi tukikuletea wewe. Asanteni sana. Ya, habari nilionayo sasa hivi ni ya muda mfupi, ambayo hii habari inahusiana na tetesi za usajili ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii na redioni kwa ujumla na media zingine, television pia zikiendelea katika mitaani huku wanyakahawa na sehemu wanamocheza madrafti watu wakiwa wanaongea habari za utetesi za usajili. Na hizi chanzo chake kimekuwa ni mitandao ya kijamii ambayo hata sisi tunavyoongea hapa leo ni mtandao wa kijamii YouTube channel, ambapo tukikuletea habari ya Chobwedo, Ramadhani Chobwedo kuhusu kutakiwa na Simba Football Club, yani ni jinsi gani Simba wameweza kuripotiwa kwamba wanamtaka Ramadhani Chobwedo na kigezo ni kipi ambacho kimemfanya Ramadhani Chobwedo awe ni wa Simba Football Club. Ya, habari na niliyopata kiundani zaidi ni kuhusiana na Ramadhani Chobwedo kumsumbua sana Kibabage, mechi ya kwanza na ya pili, na ukweli ni kwamba Ramadhani Chobwedo alisumbua mashuti mengi yaliyolenga golini kwa Simba Football Club kwenye mechi za TRA yalikuwa ni ya Ramadhani Chobwedo, lakini pia assist nyingi Ramadhani Chobwedo alitoa ili waweze kufunga wenzake pale, lakini hakupata wasaidizi wa kumsaidia ili labda wamalizie assist zake. Kwa inawezekana kwamba Ramadhani Chobwedo kwa kiwango chake kimewavutia viongozi wa Simba na benchi la ufundi la Simba, na kwamba ni mchezaji mwenye sifa nzuri ya kwanza kuweza kumiliki kuisaidia timu, maana ana uwezo wa kuipeleka timu mbele, ana uwezo wa kutembea na mabeki wawili watatu wakamkaba yeye, hapo nafasi kaachika akatoa assist. Ni mchezaji ambaye hata timu isipokuwa imepoteza mpira anaweza kukaba, lakini pia anajituma, ana pumzi, ana mwili, ni mrefu. Ni mchezaji ambaye ana sifa tayari ya kusajiliwa na Simba Football Club. Kipimo chake kimeonekana pale ambapo alikuwa anacheza na timu kubwa hizi hizi Simba na Yanga, maana alivyocheza na Yanga alionekana anamsumbua beki wa kushoto wa Yanga Football Club ambaye anaitwa Muhammad Hussein, na pia alivyocheza na Simba mechi mbili ameonekana kwamba Kibabage amesumbuka sana na Ramadhani Chobwedo. Lakini pia kuna beki kisiki wa Simba Football Club anaitwa Lucien Luke. Lucien Luke South Africa huyu, japo alikuwa anatumia akili sana kumkaba huyu mshikaji, lakini inaonekana kwamba Lucien mwenyewe amemkubali jamaa kwamba ni forward ambaye anatupa changamoto ukiwa unakaribiana naye kumkaba. Kwa hiyo basi kipimo cha Ramadhani Chobwedo kipimo chake ni kwa kuangalia alivyocheza na wachezaji mahiri kama wa Simba na Yanga, kwa sababu tukiongelea timu kubwa Tanzania ni Simba, Yanga, Azam. Hizo timu ukicheza nazo na ukionekana umezisumbua, inaonekana kwamba basi huyu mchezaji ana uwezo, maana hizi timu ndizo zinazoshiriki kimataifa na zinacheza kimataifa muda wote. Kwa hiyo basi Ramadhani Chobwedo anaonekana kwamba ni mchezaji ambaye tayari ameongeleka na Simba Football Club kwamba Simba Football Club wanamhitaji. Kwa hiyo hii habari ipo kwenye ukweli wake kwamba viongozi wa Simba akiwemo Clatous Magoli na wenzake wakiwa wamemaliza mpira wa Simba na TRA siku ile, ilionekana kwamba viongozi wa Simba walikaa pembeni na kuanza kumuuliza mkataba wa Ramadhani Chobwedo na kuanza kumuulizia viongozi wa TRA kwamba tunamhitaji huyu mchezaji, nao walikubali ya kwamba wapo tayari kumuuza Ramadhani Chobwedo kwa pesa ambayo ya makubaliano ambao watalizia wao TRA United. Lakini pia Ramadhani Chobwedo alivyoulizwa na waandishi wa habari au na Simba wenyewe kwamba upo tayari kwenda Simba, yeye alisema yu tayari kwenda timu yoyote ambayo itakizi mahitaji yake, ya kwamba mkataba utapanda dau ule uliokuwa wa TRA, yani kwamba hela ambayo anachukua TRA endapo ataondoka ataongezewa zaidi ya hiyo hela. Kwa hiyo basi yeye amesema yu tayari kufanya mambo safi, yani kwa ajili ya kuchezea timu kubwa, na hawezi kukataa kwenda Simba au Yanga, timu ambayo itamhitaji, kwa sababu atakuwa amepanda chati yeye mwenyewe kama mchezaji, kwa sababu Simba na Yanga ndio timu kubwa. Lakini ukweli kwamba yeye anavutiwa sana kwenda kwenye timu ambayo ina mpango wa kushiriki kimataifa na kufika mbali, kama vile kufika nusu fainali klabu bingwa au kufika kuchukua kombe kabisa la klabu bingwa. Kwa hiyo basi yeye akasema anavutiwa sana na Simba kwa sababu ni timu ambayo Mo Dewji kama mdhamini wao anaongea kuhusu kuchukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ndoto ya Mo Dewji anapenda kuisafiria yeye pia kwamba anatakiwa kwenda kwenye klabu ambayo inataka kuchukua makombe makubwa. Kwa hiyo basi yeye anavutiwa sana kwenda Simba kuliko timu yoyote hapa Tanzania kwa sababu ya malengo ya Simba Football Club. Na malengo ya Simba Football Club yanaonekana yanaishi kwa sababu wakiongea kitu kinakuwa kinaishi. Wakiongea kitu kinakuwa kinaishi, kikiwa kinaishi ina maana kwamba yeye pia ana ndoto ya kuwa mchezaji mkubwa, na ili awe mchezaji mkubwa lazima acheze timu kubwa. Anajisikia furaha kwa waandishi wa habari ambapo wanakuwa wanamsema sana kuhusu mambo yake, kwa sababu anaona labda kuna kitu kimeonekana katika miguuni mwake kwamba mchezaji mzuri ni yule anayeongelewa na waandishi wa habari na kupostiwa na waandishi wa habari kwamba kiwango changu kimewakuna hawa watu, basi nitaendelea kujituma zaidi ili maisha yangu yawe safi. Ili maisha yangu yawe safi ni lazima nichezee timu kubwa. Ni kauli za Ramadhani Chobwedo ambazo alikuwa anaongea pale ambapo alikuwa anaongea na waandishi wa habari, ambapo alikuwa anahojiwa na kuhusishwa na kuja kwa timu hizi mbili za Kariakoo za Simba na Yanga. Lakini Ramadhani Chobwedo anajisikia furaha sana kurudi kuja kwa Simba Football Club ili aweze kufanya mambo makubwa. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV kwa taarifa zaidi. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.